Katika ziara ya kampeni za Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa hapa Songea watajumuika pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi katika mkutano wa kampeni utakaofanyika hapa mjini Songea. Nimejaribu kupita katika maeneo mbalimbali hapa mjini na kuhojiana na baadhi ya wananchi wa hapa, akiwemo mama lishe, fundi mchundo na mfanyabiashara ndogo ndogo wa viatu. Wote wameelezea na kufurahishwa na maendeleo makubwa ambayo kwa hapa Songea yamepatikana hasa katika kipindi hiki cha Rais Samia. Wameelezea mambo hayo, lakini na kuahidi kwamba watampa zawadi katika uchaguzi mkuu Oktoba 29 kwa kumpigia kura.
Kwa jina naitwa Hamisi Isa Bilali, mkazi wa Songea Ruvuma, lakini pia kazi zangu za ufundi nazifanyia katika eneo hili la Majengo Quarters. Nashukuru sana ujio wa mama. Nashukuru sana ujio wa mama, ujio ambao tuna furaha nao, tunategemea makubwa kutoka kwa mama. Mama kafanya mambo mengi, kafanya mambo makubwa, kafungua fursa nyingi. Sisi kwetu Ruvuma hatuna ambacho tunaweza tukawa tunasema tu kwamba tunamdai mama. Mama amefanya mengi. Mama katujengea vitu vingi, barabara zimefunguka, soko linajengwa, vyuo vinajengwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini pia katika nyakati hizi kazi zangu zimefunguka, namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru mama. Kama hivi ambavyo mnaona hapa, ndugu waandishi, kwamba vijana wapo zaidi ya vijana 10 na kitu nipo nao hapa, tunafanya kazi bila shida yoyote. Vijana wanapata ujuzi, lakini pia vijana wanapata riziki. Lakini haya yote kwa sababu ya juhudi na jitihada za mama kwa kufungua nchi hii, kwa kufungua maeneo haya na kufungua mipaka mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu waandishi, lakini pia nashukuru sana kwa juhudi za mama na maono ya mama ambayo anatufikisha hapa. Mimi nafikiri tu ushauri wangu kwa watu wengine, wafanye kazi. Wafanye kazi, bila kazi hakuna maisha. Lakini pia ujuzi ni kitu kikubwa sana, na ndio maana nimekusanya timu ya vijana wapo hapa wanajifunza ili waweze kuishi maisha yao, wajifunze kujitegemea. Na tunashukuru mama anaendelea kujenga vyuo, anaendelea kujenga shule mbalimbali ili vijana wapate ujuzi, wapate elimu, maisha yaweze kuendelea. Kwenye hili hakuna ambacho mimi namdai mama au sisi tunamdai mama wana Ruvuma. Mambo yanaenda na kila kitu kimeweza kwenda sawa sawa. Naomba kupitia waandishi wa habari nyinyi, mambo haya naomba pengine wateja waendelee kuja kwenye ofisi yangu. Ni kweli kuna kazi nyingi ambazo nazifanya kwa sababu mimi ndio nilotengeneza kituo cha polisi na Mtumbo. Kazi nyingi sana nimefanya za halmashauri hapa. Kwa hiyo ningeweza kupata kazi nyingi zaidi kwa sababu uwezo huo nao, na vijana wa kutosha, na mafundi wa kutosha, na mashine za kutosha. Lakini pia mama angeendelea kutuona zaidi ili aweze kuwekeza kwetu, kwa sababu kwa idadi hii ya vijana ambao nimewaweka hapa wanajifunza, lakini pia wanaendelea kupata riziki, basi ningeweza kuwa na vijana wengi zaidi. Kwa hiyo naomba tu mama aendelee kutuona kwa kutufungulia tu labda pengine maeneo ya mikopo kwenye hizi workshop zetu ili mambo yaweze kwenda zaidi.
Tunakwenda kwenye uchaguzi sasa, tupo kwenye kampeni na Mheshimiwa Rais anakuja Songea hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi na kuwaomba kura.
Naam. Naam. Naam.
Unawaambiaje wananchi wa Songea?
Wananchi wa Songea nawaambia kwamba wapige tu tiki kwa mama. Mama yani kwanza hakuna tunachomdai sisi wana Ruvuma. Hakika Ruvuma imeng'ara. Ruvuma hii sio ile ambayo ilikuwa ya nyuma. Saizi Ruvuma imeng'ara, ina kila kitu. Kilichobaki sisi wananchi tu kuweza kupita kwenye nyendo za mama ili kumuunga mkono mama ili maisha yaweze kuendelea. Tufanye kazi. Yani kwa ujumla tunaweza nikasema kwamba wana Ruvuma tufanye kazi.
Kwa majina naitwa Shani Bakari Hamisi kutoka Songea Majengo, mtaa wa Quarters. Tunashukuru kwa ujio wa Mama Samia. Kweli tunamwombea apite katika uchaguzi huu kwa maendeleo makubwa. Ametufanya wamama, mimi ni mama lishe hapa Majengo, ametufanya wamama tuinuke kimaendeleo, tunapata mikopo bila riba. Ametufanyia mambo mazuri, tunamshukuru sana. Naambia wanawake wenzangu kwamba tuendelee kumpa Mama Samia mitano tena ili atupambanie kimaendeleo kama tulivyoinuka sasa hivi. Tumchague mwanamke mwenzetu, tusimtupe, tumpe mkono.
Kwa majina naitwa Chazi Yusuf Limbweni, Moja, anafurahi sana, ni mkazi wa hapa Songea. Nafurahi sana ujio wa mama sababu binafsi yangu sijawahi kumuona live. Unaona, kwa hiyo atapofika nitapata kumuona na nitapata kushuhudia vitu vingi sana. Namuombea kwenye uchaguzi mkuu apite, aendeleze haya mambo ambayo anayafanya, na mimi namsupport sana. Pia naisupport sana CCM, naikubali sana kiujumla.
Unauza viatu hapa.
Nauza viatu hapa.
Vipi vijana kwa shughuli zenu mna serikali imewasaidia kidogo kuona namna gani mnafanya hata mikopo labda?
Kwa mikopo kwa mimi serikali inasaidia, lakini kwa binafsi yangu sijawahi kwenda kuchukua kupata mkopo. Sababu bado kwanza nataka nijiendeleze nikiwa na mtaji ambao kidogo unanisupport na nikiongezea na mkopo naweza nikaangalia uwezekano mwingine wa kwenda kufuata hiyo mikopo. Lakini kwa saizi bado kidogo najiendeleza, ndo kama unavyoona. Ila na serikali inatusaidia, inatuangalia, inatusimamia, biashara zetu tunafanya vizuri. Namshukuru Mungu kiujumla. Samia Suluhu yuko vizuri.
Vipi sasa anakuja kwa ajili ya kampeni na kuja kuwaomba kura, kama vijana wa Songea unawaambia nini vijana wenzako?
Kikubwa ni kwenda kumsapoti, na kikubwa kwenda kumsikiliza siku yake. Natumai tutakusanyika na tutakuwa wengi sana.
La kati kama hivi Mama Samia oya oya utawala kafanya mengi. Na sisi wengi tumeyaona. Barabara manini, maji ya kutosha. Hospitali tumeyaona, Mwenge Mshindo uko wapi, mambo kibao. Kwa Mama Samia tiki tena. Afu ni vyema mjomba. Anapita ni bila kupingwa. Kwa sababu ndio hilo mjomba, sina mambo mengi sana. Namshukuru sana kama Rais Mama Samia aendelee hivyo hivyo utu na utulivu. Hamna shida mjomba. CCM pamoja, CCM oye.
Oyo. Oye.
Pamoja sana jambo.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa mjini Songea ni mimi Richard Mwekenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.